Tuko uwanja wa New Amaan Complex hapa nje, na hapa nje mambo yamenoga, mashabiki wa Simba wamefurika kweli kweli, na niko moja kati ya mashabiki wa Simba ambao wana nguvu kubwa sana kwenye klabu ya Simba, kwenye kuwavuta mashabiki, kwenye kutoa vibe na kila kitu. Mzee wangu, tuko vizuri?
Mimi niko poa kabisa. Yeah.
Kinachoendelea hapa uwanja wa Amani, kwanza ulikitegemea sasa hivi muda kama huu?
Wanakuja kumuona mnyama na mnyama amekuja kufanya maokoto. Manake hatuna shida na kombe la Mapinduzi, tuna shida na hela. Ile milioni 100 tuna shida nayo. Kombe la Mapinduzi tunaweza tukalichukua tukawaachia Mlandege wakapiga nalo picha, ila si tuna shida na hela. Tuna shida na maokoto.
Bwana, nimezunguka zunguka hapa leo asubuhi, wanasema kuna kitoweo hapa kinaitwa Simba.
Sawa, walisema wengi, walisema hivyo hivyo. Simba ni mwanaume peke yake, hata ukienda huko mbugani mwamba peke yake, hakuna mnyama yote wa kumgusa mnyama, labda afe mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Bwana, kwenye mchezo wenu wa nusu fainali watu walilalamika sana refa kuongeza dakika 6, lakini mkacheza mpaka dakika 80 98 huko.
Hayo sio mapenzi yetu sisi, ni mapenzi ya refari. Yale ni mapenzi, kama Mungu anasema ni kwa mapenzi ya Mungu. Sasa kuchezesha dakika 180, 160, yale ni mapenzi ya refari. Aliona mahaba ya Simba, anapiga pira biliani, pira minyamanyama, aliona ule msako wa nyumba hadi nyumba, ndio maana refari akaamua kuweka midakika, maki alikuwa anaona lile boli linatembea. Aliona pira sotojo, pira biliani, pira minyamanyama, pira karoti. Aliangalia ile mipasi milioni 350, kilomita 780, akaamua kusema weka kona. Sisi Fabrice Luamba Ngoma kiungo wa airport akaweka kwenye kamba, alisalimu akamalizana nao.
Watu kimya.
Watu kimya, wamebebwa. Ukibebwa bebeka, kama huwezi kubebwa shuka ugongwe na magari.
Bwana, mnaenda kucheza
Ndio maana hata kwenye mafuriko watu wanabebwa ili wavuke. Ukibebwa bebeka, ukidondoka umedondoka wewe kwa shida zako, kwa matatizo yako.
Bwana, mnaenda kucheza na Mlandege, mtu wa timu ambayo haijashinda naye dakika 90 lakini yuko fainali.
Kajipapatua, kajigusagusa, amesogea kwenye fainali. Sasa leo mwana kulitafuta mwana kulipata, ameingia kwenye mfumo. Leo atakutana na mfumo wa 35G.
35G ni mfumo gani huo?
Yeah. Leo atakutana na mfumo wa 35G. Ameingia kwenye maokoto.
Kwenye 18.
Ameingia kwenye maokoto Mlandege. Asitegemee leo kuna penalty. Tunamalizana naye dakika 90.
Okay.
Unitafute mpira ukisha.
Bwana, mimi nitakutafuta.
Hatumpigi goli nyingi, tutampa kifurushi kidogo cha 2G.
Basi.
Tutamfunga goli mbili. Akileta ujeuri tutampiga tatu.
Lakini
Akituletea dharau tutapiga nne.
okay.
Yeah.
Lakini
Lakini akitaka mwana ukome tutampiga goli mbili akajifunze. Tukimaliza mpira tutamwazima kombe akapige nalo picha, atatuletea siku yoyote, ila hela tutachukua leo.
kifupi wajiandae kisaikolojia.
Leo hela tutachukua. Yeah.
Basi sawa, tukutane baadaye.
Bwana, tukutane baadaye.